Hii bwana kimeumana, ambapo mke wa Baba Levo Salma Mdoli ameamua kumwaga povu la kutosha kwenda kwa mchepuko wa Baba Levo, ambapo anaonekana amechoshwa na vitimbu vingi alivyofanyiwa na mchepuko wa Baba Levo. Na udada aliongea vitu vingi sana kwenye Instagram, na vitu vyenyewe ni kama hivi: ulikuwa unataka madaraka kwa muda sana, umeshaloga vya kutosha, umenifanyia ushenzi wakati wa mimba, lakini Mungu alikuwa upande wangu. Mpaka sasa umetoka kwenu kutengeneza kuharibu familia za watu, na wallahi sikukalii kimya. Kila kitu kinavumilika, kila dharau, kutokuwa na heshima hakuvumiliki. Sijawahi, sikuwahi, sintowahi. Nadhani ulikuwa unataka kutrend kupitia mimi, sasa nimekukalia kimya sana, mdada mwenye nuksi. Hey, nuksi tena. Una bahati ya kupata mwanaume, ushangaika vya kutosha, sasa unaingilia familia za watu. Kwa upande wangu nilikuheshimu vya kutosha. Nimeshaona baadhi ya wanaume wengi sana wanachiti, lakini huwaheshimu wanawake zao. Kitu pekee kinachomfanya mwanamke avumilie hayo ni heshima. Na hayo ndio mapovu yalomtoka mke wa Baba Levo, amechoshwa. Na yote na yote haya mwenyewe muhusika Baba Levo hakuongea lolote na anaonekana hajali dhidi ya haya yanayoendelea, kwa sababu hajatoa tamko lolote au neno lolote kwa mke wake Mama Ruby. Na watu bwana wakawa wanasema bwana, chanzo cha haya yote ni kwamba mchepuko wa Baba Levo, kipindi Baba Levo yuko chini, alivyorudi alimletea zawadi mchepuko. Sasa alipomletea mchepuko vile vitu akaposti kwenye peji yake ya Insta, Mama Ruby akaviona na akajumlisha na vile vitimbu alivyomfanyia. We akaona saa hizi usinichanganye, kipindi cha mimba ulinizingua, ila sasa hivi damu zitamwagika.